Eti nini ilitokea kati yako na mume wako?
Nilikuwa nimeolewa
Ongea kwa sauti mwanadada. Ehe.
na ilikuwa 2022
Mhm.
mwezi wa 8, alafu akanipatia ball ya kwanza ikatoka, alafu nikakuja nyumbani, alafu tena nikarudi huko, imekuwa 2023 mwezi wa 2.
Mm. Mhm. Mm.
Tumekaa na yeye mwezi wa 3, nikapata tena ball yake wa 4, wa 5, alafu mwezi wa 6
Mm.
tulikuwa tunafunga Ramadhani. Sasa ikakuwa ni tabia yake sasa, kwa nyumba tuelewani, hakuna kuzungumza, kunitusi. Mimi nikaamua hata tena mimba ikamkatia, nikasema basi acha nifanye nini, mimi niende nyumbani.
Hebu ngoja kidogo.
Nikamkuta
Mimba ikamkataa unamaanisha nini? Hebu fafanua hapo kidogo.
yaani sikuwa nataka yaani kumuona akikuja kwa nyumba, sitaki,
Oh, alikuwa anakuudhi tu.
ananiudhi tu na vitu zake tu.
Mm, mm.
Sasa mimi nikamwambia sasa kwa nyumba tunakaa tuzungumze. Nikasema basi acha nizungumze na mume wangu, asikize nikakaa hivyo kwa nyumba kama tumenyamaziana.
Mm.
Mimi nikamwambia nataka kuongea na wewe, lakini hakukubali. Na mimi hiyo siku tu nikafunga virago zangu na mimi nakuja nyumbani.
Mm.
Nilikuja nyumbani nikiwa na mimba, ilikuwa miezi 5.
Mhm.
Sasa nimekaa nyumbani hadi nimejifungua. Nilikuwa nikimpigia simu pesa ya clinic, hakuwa ananisaidia, akaniambia mimi mwenyewe nilitoka kwa nyumba.
Mm.
Sasa ni hivyo, mimi nikakaa nyumbani venye nimejifungua, nimejifungulia hata hapo hosi hapo Mayanja tu, hata nikafanyiwa CS.
Mm.
Lakini alikuja, hata mamake pia alikuja hosi, lakini hakuna kitu yenye kuja nayo ati maybe ya mtoto hakuna.
Walikuja wakaona tu vile umejifungua.
Mamake tulikuwa na yeye tu, lakini alikuwa anakuja tu kuniona na anarudi, anakuja tu kuniona na anarudi kwa siku 2 tu.
Mm.
Lakini sasa hii nikimwambia mtoto ni mgonjwa, ananiambia tu hana pesa, hana pesa. Hata juzi nikamwambia mtoto ni mgonjwa, leo pia nimemwandikia message asubuhi. Nikamwambia mtoto ni mgonjwa, haja reply.
Mm.
Anaweza kuona tu message yangu kama maybe niko WhatsApp, lakini hawezi akani reply.
Mm.
Yeah.
Na ulijifungua lini?
Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 16.
Oh, November last year.
Yeah.
Bwana, tangu ujifungue hajakuja kuona mtoto.
Hajakuja kuona mtoto. Hata juzi nikirudishanga mtoto check up, nikinirudi check up mimi mwenyewe kwa sababu nilimfanyia CS.
Mm.
Aliona TV, alifanya TV towel akaona tu mtoto, lakini hata kumshika hapana.
Mm.
Lakini hatukukuja nyumbani kuona mtoto hayakuja, hata watu wako pia hawajai kuja.
Na umejaribu kumfuatilia anasema nini? Ukijaribu kumfuatilia anasema nini?
Juzi nilimpigia simu nikamwambia nataka kurudi kwa ndoa yangu, akaniambia mimi mwenyewe venye nilitoka kwa ndoa mimi mwenyewe nijue. Sasa mimi nataka nijue tu msimamo wake ni gani, kwa sababu kuna time mpaka wazazi waliingilia ndani, alafu akaniandikia message akasema you are still my lovely wife.
Na kwa nini? Mm.
Sasa mimi nisikuwe na shaka, si mimi my lovely wife without nothing.
Okay, na ikiwa wewe mwenyewe ndio ulitoka pale Zainab, eh? Na bado anakuandikia message kama you are still my lovely wife, eh? Mbona tu usijipeleke uone itakuwaje?
Hapana, kuna time nilimwambia, niliongea na yeye nikamwambia naleta mtoto anyolewe, akasema leta mtoto anyolewe, lakini venye nilienda hakukuwa nyumbani. Mimi kumwambia sasa mimi nileta mtoto na huko nyumbani unamaanisha nini?
Na
Akanyamaza tu, alafu nikamtishia nikamwambia niko na kuachia mtoto. Akasema tu ni sawa. Sasa mtu kama huyo nitamsaidia aje?
mamake ambaye alikuwa anakutembelea, bona au kwenda kwake?
Si nilienda kwao. Hata mamake jana nikampigia, mtoto ni mgonjwa, akasema mtoto atakuwa watoto wadogo anakuanga tu hivyo.
Mama anasema nini? Mamake anakuambia watoto wadogo wakuu kuwa tu hivyo, kwa hivyo tulia, atakuwa mzuri.
Yeah.
Okay, kwa hivyo umeleta hii kesi hapo, ulikuwa unataka namna gani Zainab?
Mimi nataka tu aniambie ako na msimamo gani, kwa sababu mimi bado nampenda kama mume wangu. Mimi siwezi kahangaika tena kwa mabwana, kwa sababu ni yeye ndiye alikuja nyumbani akanichukua.
Mm. Okay, na bado nampenda.
Mimi bado nampenda sana.
Okay. Haya, na yeye msimamo wake ni kwamba wewe mwenyewe ndio ulijitoa nyumbani, wewe mwenyewe ujirudishe.
Yeye aliniambia mimi mwenyewe ndiye nilijitoa kwa nyumba.
Mm.
Haya.
Lakini vitu zingine Gidi zilikuwa zinaniudhi sana. Mi bado nilikuwa hapo sasa niko 22, sasa niko 23. Anakuja kwa nyumba late, hakuna kuongeleshana.
Mm.
Sasa mi nikashindwa hii mambo gani? Anakuja kama amekunywa pombe.
Mm. Na ukimuuliza ametoka wapi, anasema nini?
Ukimuuliza mtoto wake anasema tu mimi nisijali sijui nini, mimi nisikuwe na shaka, bado ananipenda tu.
Mm.
Akikuja anaanza kuchat kwa simu, huwezi ongea. Sasa kitu kama hiyo nikakasirika.
Mm. Haya, nimekuelewa mwanadada, wacha tumpigie tuone kama mtaelewana, sawa?
Sawa.
Haya, usikate simu, shikilia kidogo, tumtafute huyu ndugu anaitwa nani yule?
John.
Anaitwa John eh? Wacha tumpigie John baada ya dakika kama mbili. Mimi nataka kurudi kwa boma, kurudi kwa nyumba yangu eh?
4.
Alafu mama akupatie ushauri, utaweza kufuatilia hiyo ama wewe unataka huyu jamaa ndio akuambie kama urudi ama usirudi?
Unajua ni venye mimi huyo namjua sana, kwa wazazi wake hapana.
Hiyo ni 43 43.
Wazazi wanataka mimi nikae kwa nyumba, lakini yeye
43.
Mm.
yeah.
Ni jamaa ni mkora mkora hivi,
Hiyo ya kwanza.
Si mkora, lakini anakaa sumbua sumbua.
Hiyo ya kwanza.
ni mjanja tuseme.
Na unasema ilikuwa 145.
Unajua nikisema nikitumia maneno kama ukora, mjanja, yaani ni mtu ambaye haeleweki eh?
Aje. Unasema ilikuwa 144. Ilikuwa ngapi? 144.
Mara yuko sawa, mara anakuambia hivi tena, mara nyingine inakuwa tofauti.
Bado tumaliza. Ilikuwa 71 na 73.
Sasa mi nikipitia kwa wazazi wake, maybe wazazi wangu ndio walikuoa, ni mimi mwenyewe.
Sasa ni ngapi?
Mm.
Sasa mi nataka tu yeye mwenyewe aamue.
Okay. Na umesema ulijaribu ukajipeleka na hukumpata nyumbani.
Hii saizi kelele mpaka 35.
Mi nilipeleka tu kunyoa mtoto,
Okay, na hakutokea.
hakutokea kwa sababu ati ni yeye mwenyewe ndiye aliniambia leta mtoto Saturday, kwa sababu Sunday madhe huwa anakuanga church.
Oh. Mm.
Mimi nikapeleka mtoto lakini hakukuwa.
Mm. Lakini ulipata mama,
Mama alikuwa.
na yeye alisemaje wakati huo? Alikwambia nini?
Na mama alinyoa tu mtoto tu, mimi nikarudi nyumbani.
Oh, mama alinyoa mtoto bila John kuwa pale.
Yeah.
Ah, na ukarudi nyumbani.
Yeah.
Kwa hivyo wewe ulifanya vizuri, wewe ulimaliza hiyo tambiko, ulienda mtoto alishanyolewa.
Hiyo iko ikaisha.
Kwa hivyo ikiwa hakukuwa na ama aliamua kivingine, basi hiyo ni shauri yake.
Ni nusu.
Ama sheria za mila inasema lazima kuwe pale,
Niliingia saa hii ni nusu ya kwanza. Ya wamama na ya watoto.
Hapana.
sio lazima, bora mtoto amenyolewa.
Ya
Mbona mtoto amenyolea?
Mm. Na wazazi wako nao wanasemaje?
Sasa hiyo
Wameunga mkono uamuzi wako wa kurudi kwa huyu jamaa?
ndio imechanganya watu wengine. Ndio sababu 56 na 34.
Yeah, walikuwa hivyo, lakini sema basi kama ni hivyo kijana arespondi kwa matumizi ya watachukua sheria nyingine, lakini mi nikaona hapana, haina haja maybe wamfunge ama mfanyie nini, kwa sababu ni baba wa mtoto wangu.
Mm. Mm. Hawezi fungwa eti kwa sababu amekataa kushughulikia mtoto.
Sasa tunaenda kuweka 36 na 34.
Anaweza shurutishwa tu kisheria, lakini sidhani kama anaweza fungwa.
7. Hebu hesabu.
Kwa hiyo sasa mi naona ni heri nirudi nyumbani kwa sababu ni mimi mwenyewe ndio nilijiharibia ma life na ni yeye ndiye alifanya, kwa sababu si kwetu mi peke yangu ndio sijaenda shule, yani sijajoin college, lakini brada zangu madada zangu wote wako college.
Hiyo nusu.
Mi ni mwenyewe niliamua nikaoleka na yeye na ni yeye ndiye aliniharakisha.
Na mwanadada, wacha nikuambie kitu moja Zainab, eh?
29.
Usiwahi kutumia hayo maneno ambayo umetumia ati nimejiharibia.
29 na 36.
Au hujajiharibia, bado wewe ni mdogo eh?
55.
Una miaka 23, bado una nafasi kwenda college.
Nina nafasi lakini Gidi, hakuna mwenye atanisupport sahii kwa sababu mimi ndio najua kwetu. Sahii ona school fees ndio hii ika hapo, mi sahii ndio na mtoto, matumizi hakuna.
71 inakuwa ngapi? 55.
Mm.
Sasa kwa kutegemea maybe ni wazazi wangu, tuna wazazi wangu pia si wale wenye wanapata kipato kile cha juu, ni cha chini tu.
Nimekelea
Mm.
Hebu piga hiyo hesabu yote. Iko kwa hiyo simu, ile nusu ya pili.
Mimi naona kama inawezekana, basi ikiwa unaweza sikizana na huyu kijana, huyu mzee wako, mnaweza kaa chini mwelewane, na pia umwambie azma yako ya kuweza kuendelea na college, umalize college hata kama ni short course fulani, na uweze kumaliza pale.
Hii inaenda hebu piga hiyo hesabu yote. Dakika kamili inaenda
Kwa hivyo inategemea na maelewano, lakini kama ni mtu ambaye pia eleweki kama vile unajaribu kunieleza, basi mimi nitakushauri Zainab, usijilazimishe.
143 plus moja ya kirefu.
Nanielewa?
143 plus moja ya kirefu ni 144 plus 34.
Ikiwa ni mtu ambaye haeleweki na anakuchenga chenga, sio vyema kujilazimisha.
Ni hiyo nusu yenye ameenda
Kuna vile unaweza amua ni sawa, upange pange maisha yako, tafuta tafuta kibarua hapa na pale, na ujiendeleshe kimaisha.
240. Ilikuwa 144 plus 71.
Ni sawa.
Hiyo itakuwa sawa.
Ni sawa.
Okay, ikiwa labsikiza, hebu mwambie maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Mwambie John ni hivi na hivi na hivi.
Sasa hapo unaona hiyo ukatembea na kamba hiyo amekata.
John, mimi bado nakupenda na ni wewe mwenyewe ndio ulikuja ukanichukua nyumbani.
Ndio nilihesabu ilikuwa 60. Sasa ndio nimeshinda. Juu ingine imefika na hiyo bahati mbaya, ingine ikakata.
Mimi nakupenda kama mume wangu, nakupenda kama mtoto wa baba wa mtoto wangu.
Sasa ingine 71 and 71.
Mimi nataka nitumie matumizi na nataka uamue uko na uamuzi gani kwangu, kwa sababu wewe ndio ulinitoa kwa nyumba, wewe ndio ulinitoa kwetu, sikuolewa kwa mwingine.
Maana mimi nimeanza kusukuma class 2 sasa ilikuwa imetangulia.
Ni wewe ndio ulikuwa mume wangu wa kwanza. Ni hayo tu.
Nimeanza 71 71.
Okay. Haya, asante sana, pole sana kwa hayo mambo yote ambayo umepitia. Kwa mengi zaidi, wacha nipatie na jambo kupatia ushauri eh?
Asante.
Asante sana na uwe na siku njema.